Wadau, karibuni tena katika mapinduzi ya elimu nchini Tanzania na karibu The Bridge Learning Hub, elimu bila mipaka. Huu ni mwendelezo wa segment yetu ya tatu ya kuonyesha kwamba kwa nini wanafunzi wanasoma tuition, aina za tuition zilizokuwepo na gharama, na sisi tunakwenda kuintroduce aina nyingine ya tuition, aina nyingine ya kufanya home tutoring, aina nyingine ya kupata kile kinachokosekana shuleni kupitia technology. Tumeona sababu ambazo zinapelekea wanafunzi kusoma tuition. Kwa nini wanakosa kitu gani shuleni ambacho kinawafanya wasome tuition? Kwa hiyo katika hii teknolojia yetu ya The Bridge Learning Hub, zile changamoto zote ambazo zimeonekana katika sababu za wanafunzi kusoma tuition, ikiwa ni ile kupata hiyo individualized attention, yani kupata mwalimu wa kumfundisha kutokana na mahitaji binafsi, kwa sababu shuleni kuna msongamano wa wanafunzi darasani, kuna uhaba wa walimu, lakini huku ana mwalimu atapata mwalimu binafsi wa kumfundisha somo lolote popote pale alipo. Lakini pia wanakosa ile friendliness. Utakuta kama shuleni mwanafunzi anashindwa kumuelewa mwalimu kutokana na ukali, kutokana na mood swings na vitu vingine vingi ambavyo vinapelekea ule ukaribu kukosekana. Lakini huku kwenye tuition anapata huo ukaribu. Lakini huku kwenye teknolojia yetu, manake ni kwamba hii teknolojia inaenda kustudy jinsi mwanafunzi alivyo na kuweza kumfundisha kulingana na ile matakwa yake, ile uniqueness yake aliyokuwa nayo, kwa sababu wanafunzi kila mmoja ana upekee, au sio? Kwa kile ambacho kinapatikana kwenye tuition ndicho ambacho kinapatikana katika The Bridge Learning Hub na ziada, kwa maana ya kwamba hapa katika The Bridge Learning Hub hii HASMAN AI haifundishi tu somo moja, inafundisha masomo yote na ina knowledge ya kidunia. Yani ile tuseme kwamba ina knowledge ya kidunia, ina taarifa, ina maarifa, ina weledi wa hali ya juu. Ni kama vile unafundishwa na profesa kutoka chuo cha Harvard au whatever, zile taasisi kubwa kabisa za kielimu. Anakuwa yuko kiganjani mwako kwa ajili ya kukuelekeza, kukufundisha, kukupa mifano, kukutafsiria, kukuchambulia, kukufanyia chochote ambacho unakuwa unakihitaji. Wewe issue yako ni kujipanga, kuuliza unataka kitu gani, basi utapewa kile ambacho unakihitaji katika fingertips. Yani utakuwa naye masaa 24 ya siku, siku 7 za wiki na siku 365 za mwaka. Kwa hiyo kile kinachopatikana katika tuition kinapatikana maradufu, mara 100 zaidi kupitia katika teknolojia yetu ya The Bridge Learning Hub, elimu bila mipaka. Lakini kikubwa zaidi sasa tunakuja katika zile gharama ambazo unaenda kuzipata. Huku zaidi ya walimu utapata vitabu vya masomo yote, utapata kufundishwa kwa maandishi, kwa sauti, pamoja na kuangalia videos, kuona labda unazungumzia vita vya kwanza vya dunia, vita vya Majimaji, utaona kabisa kwamba bwana ilikuwa iko vipi. Unazungumzia labda bwana kwenye biology, digestion system inafanyaje kazi, ha? Unataka kujua sijui kuhusiana na reproduction, whatever it is, utaona, utafundishwa kwa kina na utaona. Na vitu vya kuona, visuals zina stick sana katika mind. Kwa hiyo ina enhance ule ujifundishaji, inawafanya wanafunzi wazidi kuelewa. Swala la urafiki, hii AI, HASMAN AI ni rafiki, ni mshauri, ni kocha, ni mentor kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafikia malengo yao. Kwa hiyo yote mwanafunzi atayapata kiganjani kwake popote pale alipo bila ya kuhangaika kusema kwamba atalipia nauli, sijui atafanya hivi. Popote pale alipo kwa muda wote ambao anauhitaji, basi ataweza kujifunza. Hebu tuje tuangalie katika hizi cost. Kama tulivyoona, tuition ya kumfata mwalimu kwa wastani wa kusoma masomo matatu kwa mwezi itakukosti shilingi 30,000, ambapo kwa mwaka kama utastick na hayo hayo masomo matatu itakukosti shilingi 300,000. Shilingi 300,000. Tuition ya mwalimu kuja kukufundisha nyumbani kwa somo moja itakukosti shilingi 60,000. Kwa masomo matatu itakukosti shilingi 180,000, na kwa mwaka mzima itakukosti 1,800,000 kwa masomo matatu. Hizo ndizo gharama. Lakini upande wa pili utapata hivyo vinavyopatikana best katika best first degree coaching and teaching and mentoring and tutoring utaipata ukiwa popote pale ulipo kwa gharama ndogo kabisa ya kuanzia shilingi 15,000 kwa miezi mitatu katika hichi kipindi cha promotion.
Shilingi 15,000 kwa miezi 3, shilingi 30,000 kwa miezi 6, shilingi 50,000 kwa mwaka mzima, na ofa nyingine kubwa kabisa shilingi 100,000 kwa kipindi cha miaka 2 miezi 24. Utapata mwalimu, mkufunzi, profesa, professional mwenye uweledi mkubwa wa kukufundisha sio masomo matatu tu, kukufundisha masomo yako yote kwa namna unavyotaka, kwa lugha unayotaka, kwa muda unayotaka na popote utakapokuwa. Ile cost ya masomo matatu kwa mwezi mmoja inakuwezesha kufundishwa masomo yote na ya ziada na ya kiada, ukapata na vitabu vya masomo yote, ukapata na kufanya experiments, ukapata na kujiunga na clubs mbalimbali za kuzidi kukuongezea kwa kipindi cha miezi 3 kama utalipia 15,000. Kama utalipia 30,000 utapata kwa miezi 6. Kama utalipia kwa shilingi 50,000 utapata kwa miezi 12. Kama utalipia shilingi 100,000 utapata kwa miezi 24, sawasawa na miaka 2. Kwa hiyo ukiangalia hizi cost, maanake ni kwamba huku katika The Bridge Learning Hub tuna introduce njia mpya ya kujifunza ambayo itakuwa ina msaada mkubwa sana na itakuwa inapatikana kwa urahisi popote pale mwanafunzi alipo. Hatohitajika mwalimu kuja nyumbani kwako, wala haitohitajika mwanafunzi kumfata mwalimu, bali atakuwa na hiyo knowledge, atakuwa na huo msaada kiganjani kwake kupitia teknolojia yetu ambayo inapatikana katika mtandao, ambao anaweza akai-access, akaifikia kupitia simu janja, yani smartphones, akaipata kupitia tablets, yani vishikwambi, na akaipata kupitia kompyuta, either ni laptop ama desktop. Na kama itakuwa kuna changamoto ya kupata vitu hivyo, The Bridge Learning Hub imejipanga na ina wadau nchi nzima wa kuwawezesha wazazi na wanafunzi kupata devices hizo katika namna ya tofauti, iwe ni kwa kulipia kidogo kidogo, iwe kwa kulipia kwa kudunduliza, iwe kwa mkopo, kwa maana ya kwamba kutoa kianzio cha kiwango cha chini kabisa cha 20,000 unaweza ukapata smartphone na ukaongezea 15,000 ukaunga na kifurushi ukaanza access, ukaanza kunufaika na mfumo wetu. Au unaweza tukakuunganisha na taasisi za kifedha ambazo zitakupa mkopo baada ya kutimiza vigezo na masharti. Au ukajiunga na mchezo. Siku hizi kuna hii michezo kwamba bwana, mnajiunga katika kikundi, mnakuwa mnatoa kila siku, mtu anapata kitu. Watu wanafanya kwenye furniture, kwenye mapochi, kwenye viatu. So kuna michezo ambayo pia wazazi wanaweza wakashiriki kwa ajili ya kupata simu, kupata tablet, kupata na laptop. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo unaweza ukaipata. Kwa ukiangalia katika gharama kwamba 15,000, 30,000, 50,000, 100,000 ni tofauti na ile gharama ya 300,000 ambayo utaispendi kwa mwaka mzima kulipia masomo matatu. Hapa utalipia kupata masomo yote katika namna yoyote ile. Utauliza maswali kadri utakavyo, utaonyesha picha za video, utajifunza kwa namna ambayo wewe unaielewa na unaipenda. Utafanya mitihani, utafanya experiment, utapata vitabu vya masomo yote na utaweza kufanya discussions, unaweza kuandikiwa essays, yani unaweza ukafanya kile ambacho unakihitaji kwa namna yako. Katika namna hii tuta enhance namna ambayo wanafunzi wanajifundisha, tuta enhance na kuwafanya wanafunzi waweze ku unlock their potential katika kujifunza, tuta level mazingira ya kujifunza, kwa maana ya kwamba wanafunzi waliokuwa vijijini, waliokuwa nje ya miji wanapata tabu sometimes, hata kama mzazi anataka kulipia tuition, lakini hakuna walimu wa tuition, mazingira hayaruhusu. Maanake ni kwamba wewe uko mjini, wewe unasoma international school, wewe unasoma academy, wewe unasoma shule za serikali, wewe unasoma shule za kata. Wanafunzi wote tunaenda kuwapatia fursa sawa ya kuweza ku-access hii technology na kunufaika na hii teknolojia na kuweza kujifunza na kuweza kuinua uelewa wao, kuondoa watu wanaoclaim kupata watu wanaoelewa kupitia technology. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na cost ndo kama hizo, dynamics zimekaa kama hivyo, na teknolojia ni rahisi unavyojiunga. Tupo katika kipindi cha kampeni kwa sasa, ambapo mwezi wa 6 teknolojia itazinduliwa rasmi. Kwa kipindi hicho watu watajiingia, watapata mafunzo mbalimbali ya namna ya kujifundisha teknolojia yetu. Mwezi wa 6 tutazindua rasmi. Kwa hii ofa ambayo nimezungumza hapa ni ya kipindi cha kampeni. Baada ya kampeni kuisha, hii nadhani inaweza ikawa ni 50% ya gharama halisi ambayo itakayokuja. Kwa changamkia fursa sasa, jiunge na mapinduzi ya elimu nchini Tanzania, jiunge na The Bridge Learning Hub, elimu bila mipaka. Karibuni sana wadau.